Ukiwa kama mmoja wa watiania jimbo la Segerea, una lipi la kusema kuanzia mchakato umepoanza mpaka sasa hivi umepofikia?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa ambayo tumefanya. Tumeanza juzi, tumetembea kata zote 13. Leo ndo tumemalizia hapa Buguruni. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwa sababu kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo katika hali ya kawaida kama ni mtu ambaye sio mzuri kwenye ukomavu una give out. Kwa hiyo mimi nishukuru kwanza Mungu kwa kunijalia kuweza kuwa strong. Na huu strong sio kwa mapenzi yangu, ni namna ambavyo Mungu mwenyewe abariki. Kwa hiyo kubwa kwanza ninachowaomba ni ndugu zangu ambao mmenisindikiza kila mahala. Mmenisindikiza kwa mapenzi yenu. Lengo ni kujua rais wenu, ndugu yenu, jirani yenu, kaka yenu anakwenda kufanya nini. Mmejifunza vitu vingi kwenye mchakato huu ambapo uongozi unapatikana kwa namna gani. Mimi niwaambie tu, kwanza la kwanza niwape pole kwa chochote kilichotokea. Kwa sababu katika mazingira ya kawaida kuna sehemu mmeitwa takataka. Mimi imeniuma, lakini niliona mchakato tumalize, tusivuruge mchakato huu. Naitwa takataka kitu ambacho kwamba mnafanya kazi zenu za kila siku ambazo kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan ameshuti movie ya Royal Tour. Hii kweli kiongozi unaweza kufanya vitu kama hicho. Lakini kwa sababu watu wengi tunawapa uongozi wakiwa ueledi wao na busara na hekima zinakuwa kidogo tabu. Matokeo yake yanatupelekea mpaka kuonekana wakati mwingine chama chetu kina watu ambao wengine sio waaminifu. Mimi niwaambie chama chetu kina watu makini sana. Watu milioni 13 wanaotangazwa ni makini sana. Ila sehemu yote yenye watu wengi hawezi kuwezekana watu wachache ambao wanataka kuharibu taswira ili tuonekane wote ni wabovu. Mimi niwaambie ndugu zangu, kila aliyeumia kwenye hili nimpe pole na nimwombe msamaha mimi. Msifanye fujo ya aina yote kutoka leo, mkapumzike. Isije ikatokea mtu akasema kwamba sisi ni wanafujo. Tumewathibitishia, mmeona. Maneno ya Kiswahili yanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Mmejua kizuri ni kipi na kibaya mmekijua ni kipi. Hakuhitaji nguvu nyingi kusema haya maneno. Hatujagomea nafasi kubwa kama hii, lakini watu kwa nini hawatukubali? Watu wengi wanashindwa kujua Rajabu huyo anamuongelea. Wanamchukulia kuwa rais tu wa shirikisho la filamu Tanzania. Wanamchukua ni mwenyekiti tu wa bodi ya Olympia Primary School. Lakini wanamchukulia ni mwenyekiti wa shule zote za serikali za Tanzania ambazo kwamba zinaongoza zaidi watu wengi, lakini mimi ndio mwenyekiti wao. Lakini hawezi kujua kama nimezaliwa Ilala, mtaa wa Arusha. Hawezi kujua mimi ni mkazi wa Malapa. Hawezi kujua mimi ni mkazi wa Buguruni. Hawezi kujua mimi ni mkazi wa Mnyamani. Hawezi kujua mimi ni mtu Mwanavinguti. Hawezi kujua mimi ni mtoto Tabata. Ukiongea mtu namna hiyo ukumbuke unaongea na mtu wa aina zote. Kwa sababu wamekaa mjini miaka yote. Wewe ukitoka huko ukija hapa lazima tutakuelekeza jinsi ya kuishi. Sisi hatujaathirika na chochote. Tuko fiti kuliko kwa jana. Niwaombe kitu kimoja. Jumapili kesho tukalale salama. Mkasali wote kumuomba Mungu. Tukahakikisha tunatengeneza mtu bora siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 Jumatatu. Msifanye fujo. Atakayefanya fujo yoyote msanii wangu nitaomba aekwe ndani kwa fundisho. Msifanye fujo. Akiwafanyia mtu fujo mwambie sawa baba, tusubiri tarehe 4. Tarehe 5 tutakuja kushangilia pamoja ushindi tutakopata. Asante sana.